Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amefika eneo ilipotokea ajali ya basi la abiria lenye namba za usajili T857 DHW katika eneo la Kabukome katika kata ya Nyarubango wilayani Biharamulo mkoani Kagera na kuwajulia hali majeruhi wanaoendelea kupatiwa matibabu katika hospitali teule ya Biharamulo tarehe 21 Disemba 2024. Basi hilo lililokuwa linafanya safari kutoka Kigoma kwenda Bukoba wakati liliposimama kushusha abiria ambaye alipitilizwa kwenye kituo lilishindwa kuondoka na kuanza kurudi nyuma kisha kuacha njia na kupinduka. Ajali hiyo imesababisha vifo vya abiria 11 na majeruhi 16 ambapo majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali teule ya Biharamulo mkoani Kagera. Akizungumza baada ya kutembelea majeruhi, Waziri Bashungwa ametoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na wote walioguswa na ajali hiyo na kutoa wito kwa Tanzania kuendelea kuwaombea majeruhi wapone haraka. Aidha, Bashungwa ameeleza kuwa wizara imeanza kufanya kazi maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanya marekebisho ya kuwa na mfumo wa leseni za udereva ili kuwapunguzia alama madereva wanafanya makosa yenye kuhatarisha usalama barabarani ambazo zitapelekea kuwafungia leseni. Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali teule ya Biharamulo Grace Mc Sabuyoya ameeleza kuwa majeruhi 26 wameruhusiwa na wengine 16 wanaendelea na matibabu na uangalizi wa karibu. Kutufuatilia pale ambapo utakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele.